Niwakaribishe katika kipindi cha Unajimu wa Nyota, na siku ya leo nataka kuzungumzia nyota yenye nguvu ya kufungua nyumba au shamba au gari lisilouzika. Nyota yako ina uwezo wa kufungua shamba, nyumba au gari isiyouzika kwa kutumia nyota yako. Kwa upande wa nyota kuna kufungwa, wewe usiweze kuuza kitu chako kama shamba, nyumba, gari au kitu chochote chenye thamani kwa kupitia mikono yako. Na mara nyingi kwa upande wa nyota ya mtu unaweza ukawa anauza kitu chake lakini hakiwezi kuuzika kupitia mikono yake kwa sababu tayari nyota yake inakuwa imeshafungwa, haiwezi kupokea swala la pesa. Ni sawa na mtu ambaye amefungwa nyota yake na yeye anatafuta kazi, hawezi akapata kazi kwa sababu akipata kazi atapata pesa. Kwa hiyo nguvu ambayo inaweza ikatumika kufungua kitu chako kisichouzika kwa kutumia nyota yako wewe mwenyewe, ina maana wewe mwenyewe una sehemu ambayo unaweza ukafunguliwa katika nyota yako ikawekwa sawa au ikasafishwa na ukaweza kuuza kitu chako. Na vile vile kuna baadhi ya watu ambao hawawezi wakauza kitu kutokana na nyota zao kuharibiwa, kutokana na upinzani uliopo, hasa upinzani huu mkubwa. Leo nautolea mfano. Upinzani mkubwa wa uuzaji wa vitu mara nyingi umekuwa kwa madalali wenyewe. Madalali wenyewe, kuna baadhi ya madalali wanauza nyumba, magorofa, mashamba, na kuna baadhi ya madalali ambao nyota zao zinakuwa zinakanyagwa, zinakuwa ziko chini. Hawezi akauza nyumba, gorofa wala shamba kubwa kwa sababu atapata pesa nyingi, yani nyota yake itaingiza hela nyingi. Kwa hiyo kwa upande mwingine madalali wengine wameweza kuishia kupangisha chumba kimoja tu na zaidi ni upande, lakini hata siku moja unaweza kukuta dalali hajawahi kupangisha nyumba nzima wala kuuza shamba kubwa wala kuuza nyumba wala gorofa. Hivi ni vitu ambavyo vipo kwa upande wa madalali, wao wenyewe kwa wenyewe wanajua ni jinsi gani ambavyo wanaweza kufungana kinyota na kukanyagana kinyota. Na ndio maana kitu kikubwa ukitaka kukiuza lazima uende kwa madalali wakubwa wenye uwezo wa nguvu ya kukubalika na ushawishi kutokana na nyota zao kuwa juu, kwa nguvu ya kuweza kuuza kitu chochote kile. Ndivyo maana unaweza ukaona kwamba kuna baadhi ya madalali au watu tu binafsi wanaweza wakauza vitu vikubwa na mtu mwingine akaweza kuuza kitu chake kwa muda mrefu bila kuuzika kutokana na kwamba nyota yake inakuwa haiko vizuri. Kumbuka nyota inapofungwa au inaposhushwa au inapoharibiwa inashindwa kupokea kwa wepesi riziki hasa katika ile mihangaiko yake. Hata kama atahangaika vipi kunakuwa na uzito. Kwa hiyo hawezi akauza shamba, hawezi akauza nyumba au akapangisha nyumba yake yenye vyumba vingi, yani yenye uwezo wa kumuingizia kipato kikubwa, kwa sababu tayari lile fungu la riziki la kipato chake linakuwa tayari limekuwa zito kuingia. Na vile vile nyota ina uwezo wa kufungua uuzwaji wa kitu, na vile vile nyumba yenyewe au shamba lenyewe linaweza likafunguliwa kwa siku zako nzuri au muda mzuri kwa ajili ya kupata wateja kwa yale mashamba au nyumba zisizouzika, nyumba zisizopangika. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vipo kutokana na mtu mwenyewe anapouza. Kumbuka nyota inapofungwa haiwezi kupokea pesa. Kupokea pesa ni kupitia mikono yako. Na kama nyota yako iko vizuri, una uwezo wa kuuza kitu chochote na kupokea kitu chochote. Unapoona kuna uzito wa kuuza gari, kuuza nyumba, kuuza shamba, kupangisha nyumba nzima, hasa kwa wale madalali au wenye nyumba, ujue nyumba ikikaa muda mrefu, ujue kuna tatizo la uingiaji wa riziki kupitia nyumba hiyo, shamba hilo au kitu chochote cha thamani ambacho unakiuza. Kumbuka mada yangu ya leo nilikuwa nazungumzia nyota yako itafungua nyumba au shamba lisilouzika kwa wale ambao walikuwa hawajasikiliza vizuri. Mimi ni Mnajimu Kuluthumu. Hivi sasa ofisi zetu zinapatikana Kifuru, kituo cha basi shule. Kinaitwa kituo cha basi shule Kifuru. Kwa wale ambao walikuwa na matatizo mbalimbali wameweza kututafuta kwa muda mrefu, tulikuwa mikoani, hivi sasa tumetulia na tunafanya kazi zetu kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kasoro siku ya Ijumaa ni siku yetu ya mapumziko. Karibuni sana. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu.